Haya, tunashukuru Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu. Leo tumekutana hapa na wadau mbalimbali wa sekta ya asasi za kiraia zaidi ya 60 ambao wanatoka Pemba na Unguja. Sisi kama mtandao miaka yote tumekuwa tukiwajengea uwezo wa asasi za kiraia ambao sehemu kubwa ni wanachama wa mtandao katika maeneo mbalimbali ya kisheria. Leo hapa tumewakutanisha wakiwa na wadau mbalimbali kutoka Jeshi la Polisi, wadau mbalimbali na watu wa tume watakuwepo hapa ya uchaguzi kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunajua tuko wakati wa uchaguzi, lakini asasi za kiraia karibu takriban 40 walipewa vibali mbalimbali, lakini pia kuna miongozo na kanuni na sheria ambazo ni vyema wakazifahamu vizuri, na ndio maana tumewaita watu wa tume ya uchaguzi ZEC Zanzibar, ambao ndio wanasimamia jukumu hilo, ambao kwa siku ya leo hapa watakuwepo, watatujengea uwezo sana sasa za kiraia huku Zanzibar, namna gani wanaweza wakaendelea kuwa wadau wakubwa wa uchaguzi, lakini kwa kuzingatia zile kanuni na miongozo ambayo inasimamiwa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar.
Siku zote tunapofanya vitu kama hivi, kikubwa ni kuhakikisha kwamba baada ya kazi nzima tunakwenda kutekeleza. Na kwenye utekelezaji kuna mambo mawili. Kuna wengine wanaweza wakachukua wakafanya mambo yao wakapindisha pindisha, lakini kuna wengine wanaweza wakafanya vizuri. Wito wetu ni kwamba elimu tunayoitoa ni elimu sahihi, kwa sababu kwanza haitolewi na mtandao, inatolewa na chombo chenye mamlaka ya kutoa hiyo elimu ambacho ni Tume ya Uchaguzi, kutokana na sheria ambazo zipo na taratibu. Hivyo ninawasihi sana wanaazaki katika hiki kipindi cha uchaguzi kuweza kutumia taarifa sahihi kutoka vyombo sahihi ili kuweza kuelimisha wananchi.
Sema ni washirika wakubwa wa uchaguzi wetu ikiwemo ZEC na vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na asasi za kiraia, kwa sababu tuna role kubwa sana katika kuhakikisha uchaguzi wetu unakuwa wa haki, wa salama na wa amani pia. Tunatarajia mafunzo yetu haya yatajenga, yatajaza mahala ambapo hapajajazwa, pia yatatengeneza mahala ambapo pana mapungufu bila shaka, na tunafahamu kwamba mafunzo kama haya ni muhimu sana kila unapokaribia wakati kama huu. Kwa hiyo ZEC nadhani mna jukumu kubwa la kutufahamisha hasa taratibu mbalimbali, hasa zile viashiria mbalimbali ambavyo vinaweza vikaharibu kwa aina moja au nyingine uchaguzi wetu, kwa sababu tunatarajia uchaguzi wetu uwe wa amani, uwe wa haki, kila mmoja afurahie kupiga kura na kupata kiongozi ambaye atatuendeshea nchi yetu Tanzania na Zanzibar kwa ujumla wake. Natarajia sana kwamba mafunzo yetu haya hayataleta mgogoro baadaye, kwa sababu unapofundishwa, unaposomeshwa mambo mbalimbali, kwa unapata taaluma na una practice bila shaka. Kwa hiyo tunajua kila upande asasi za kiraia, kwa sababu na tunajijua sisi asasi za kiraia tuna kawaida ya kuchukua mafunzo alafu tukayapeleka kwa wenzetu, maana hii taaluma itafika kwa wenzetu pia. Kwa hiyo na vyombo vya ulinzi na usalama na ZEC pia, na nyinyi naamini mtatekeleza wajibu wenu, kwa sababu raia anapoona amepata taaluma fulani alafu akaona haki haikutendeka, anaanza kusema mimi nilifundishwa hivi, mimi nafahamu hivi, na bila shaka leo vitu vitawekwa wazi. Kwa hiyo ninaamini sana kwamba mafunzo haya yatatujenga na yatatengeneza salama katika uchaguzi wetu, na kama walivyosema watangulizi, jamani, hii isiwe mara ya mwanzo wala isiwe ya mwisho kwa ZEC, kwa polisi na vyombo vingine. Mvisikia kama vyuo vya mafunzo vimekuja hapa, taasisi mbalimbali pamoja na washirika wetu. Kama alivyosema mratibu hapa kitaifa, tuko tayari. Mimi kwa niaba ya bodi, taasisi yetu ipo tayari kushirikiana na kila mdau ili kuhakikisha nchi yetu inabaki katika salama na haki zinatekelezwa inavyopaswa. Nisiwe na maneno mengi sana kwa sababu muda umekwenda na tunahitaji sasa kuingia moja kwa moja. Naomba kutamka rasmi kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi.
Sasa katika kulitekeleza jukumu hili, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeshirikiana na asasi za kiraia mbalimbali kuwapatia vibali vya kutoa elimu ya wapiga kura na kuweza kuwafikia wapiga kura mpaka katika grassroots, kuona kwamba kunakuwa kuna ushiriki mpana katika mchakato huu wa uchaguzi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba katika kulifanikisha zoezi hili tutakumbushana baadhi ya maeneo muhimu leo hii, ambapo miongoni mwao waliko asasi zilizokuwa hapa ni miongoni mwa asasi ambazo zimepata hicho kibali cha kutoa elimu wapiga kura, lakini pia vile vile wengine wameomba maombi ya kufanya uangalizi wa uchaguzi. Kwa hiyo katika session hii ya leo tunapata kukumbushana mawili matatu yanayohusiana na eneo hili ili kwenda kufanya uangalizi wao Kwa ufanisi zaidi, lakini pia vile vile kwenda kutoa elimu ya piga kura kwa mashirikiano mazuri kabisa. Baada ya kusema hayo, naomba kuwashukuru watayarishaji wa function hii, niseme asanteni sana.